Mbeere North by-election, kura ziliibwa, kura ziliibwa. Ruto, tunajua uliiba kura Mbeere North by-election, na hatuwezi kubali kitu kaa hiyo, hatuwezi kubali kitu kaa hiyo, na tukikubali hiyo ujinga, watu wa UDA government wataenda nayo mpaka 2027, na hatuwezi kubali kitu kaa hiyo. Sasa mi naambia watu wa Mbeere North, maandamano inahitajika huko, inafaa mfanye maandamano kubwa sana, kila shughuli zistopishwe. Hakuna vile Ruto anaweza enda huko aibe kura. Hapana, hapana, hapana. Ruto, kama unajua ulitumia watu wako, ulituma watu wako huko Mbeere North waende waibe kura. Tuliona pesa zilikuwa zinatembea, watu walikuwa wanapewa pesa ndio wapige kura, na kitendo kama hicho sheria za IEBC hairuhusu, lakini tunaona watu wa IEBC wamenyamaza tu na kura zimeibwa Mbeere North na Malava. Kura zimeibwa Mbeere North na Malava na chairman wa IEBC amenyamaza. Chairman wa IEBC, wacha nikwambie kitu kimoja. Unajua ya kwamba every general election chairman wa IEBC akisaidia Ruto kuiba kura anakufa. Ujue hiyo, every general election chairman wa IEBC akijaribu kumsaidia William Samoei Ruto kuiba kura anakufa. Si nani anaitwa nani? Former IEBC chairman Wafula Chebukati alimsaidia William Samoei Ruto kuiba kura akakufa. So wewe chairman wa IEBC wa sahi, ukijaribu kuiba kura utakufa. Unaiba kura alafu unakufa. Unasikia? So watu wa Mbeere North, mi nawaambia msitulie na msikae ovyo ovyo. Tunataka siku ya maandamano, watu waende maandamano wakipinga hiyo matokeo ya Mbeere North by election. Hatutaki kusikia hapa Kenya hii chama inaitwa UDA kuongoza, hatutaki. So tunataka IEBC watuambie ukweli, nini ilifanyika Mbeere North na Malava constituency. Tunataka kujua nini iliendelea. So watu wa IEBC, sisi si waoga na sisi ni Wakenya, na hakuna kitu na hakuna ile siku tutakaa chini tukiangalia kitendo kibaya kinaendelea na tuongei. Lazima tuongee. Na IEBC chairman, mi wacha nikwambie, siwezi kudanganya. Lazima tuambie Mbeere North, nani alikuambia uibe kura? Na Malava, nani alikuambia uibe kura za huko? So kama unajua IEBC chairman, we ni rafiki ya William Samoei Ruto, ujue ya kwamba sisi kama Wakenya hatukutaki na uwezi kutudanganya alafu unaiba kura. Hakuna kitu kaa hiyo. Hiyo hapana, hiyo hatuwezi kubali. So this time round enough is enough. Kama hatuwezi kuwa na IEBC, IEBC ile ambayo inaweza fanya kazi nzuri Wafanye election bila ubaguzi. Hii IEBC tutaiondoa. So Wakenya, mi kwa majina mi naitwa William Jahome. Enda pale, niko kwa YouTube channel yangu inaitwa Jahome Jahome TV. Inaitwa Jahome Jahome TV. Hiyo ndio channel yangu, Jahome Jahome TV. Ingia hapo, ingia pale YouTube, watch hizo clips. Subscribe, comment, like, then share. Thank you.